Sekta ya utalii inaendelea kusambaratika kutokana na maandamano yanayoendelea nchini. Na kwa mujibu wa washikadau wa sekta hiyo, tayari kipindi cha Pasaka kinapokaribia, hoteli zimerekodi idadi ndogo ya wageni, huku baadhi wakishuhudia kubatilishwa kwa mipango ya kukodisha vyumba. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anakupatia taarifa hiyo.
Vurugu na mikwaruzano inaendelea nchini tangu kuanzishwa kwa maandamano dhidi ya serikali kwa kupanda kwa gharama ya maisha zinatia doa katika kuinuka kwa sekta ya utalii nchini.
It is terrible. Hii maandamano has just broken us up. Kwa huu mwaka Easter, hakuna hoteli imejaa Easter. Booking zile zilikuwa nakuja miaka zote, by this time Easter imejaa. Hakuna hoteli imejaa Easter. Watu hoteli kubwa kubwa ziko 50-60%.
Wiki chache zilizopita, ubalozi wa Marekani ulitoa notisi kwa raia wao wakiwataka kuwa waangalifu na kuepuka mikusanyiko.
Amerika watoe, alafu UK watoe. Hao watu wengine wote wanafuatilia. Okay, kwa kweli tuseme watalii wa nje hawakuwa wanakuja wengi. Kwa hivyo tulikuwa tumetegemea domestic tourism sana.
Now I'm around 50% and I think by Monday I'll be getting more cancellations because watapitia wapi? Tuseme watu wanatoka Kisumu either by road watapitia wapi? Watapitia Nairobi.
Kwa mujibu wa washikadau wa sekta ya utalii, hiki kilikuwa kipindi cha kunyanyuka kwa sekta hiyo hasa baada ya janga la korona na uchaguzi mkuu, lakini maandamano yametia hofu watalii wa ndani na nje ya nchi wakibadili mipango ya kukodisha vyumba vya hoteli.
Sahi sasa maandamano imekuja sasa, tumerudi pale pale square one. It will take another almost 6-8 months again for us to get where we are today.
Mimi kama mtalii hapa Coast ningesema tafadhali kutaneni, let us discuss how to move forward, tusaidie wananchi wote na turudishe tourism Kenya.
Baadhi ya meli ambazo zilikuwa ziingie nchini pia zimebadili mipango yao na kwenda nchi zingine wakihofia usalama wao.
Meaning I has come to cover, to bring down our workforce. Hata next week bado itaendelea kupunguza kwa sababu hatuwezi kakimu ile malipo yao kwa sababu ya ile hali iko.
Meli hii ililazimika kubadili njia na kuelekea Tanzania kufuatia joto la kisiasa.
Hao walikuwa wageni wanakuja wakae hapa, lakini sasa hiyo meli badala ya kukaa hapa inaenda kukaa siku moja nyingine in Zanzibar. So it is terrible.
Hali hii huenda ikachangia taifa kuendelea kupoteza watalii, kwani hatma ya maandamano hayo bado haijajulikana. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.